E bana, miongoni mwa kitu ambacho kimeacha watu wengi mdomo wazi, especially ndugu zetu hawa wa upande wa pili ambao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kauli au ni posti ambayo ameiachia msanii nguli kabisa wa Singeli hapa nchini Tanzania. Ninamzungumzia Dulla Makabila baada ya kuonekana kuposti posti ambayo imewashtua wengi na kuwa disappoint wengi kutokana na huo uamuzi ambao ameuchukua, na inavyoonekana kwamba uamuzi huo, na ukiangalia upande wake yeye ni Muislamu, na uamuzi ambao ameuchukua katika mwezi huu mtukufu ni uamuzi kidogo ambao kama umekiuka fulani miiko ya dini hiyo ya Kiislamu. Ni lipi hilo ambalo amelifanya? Ni kipi hicho amekipost? Basi moja kwa moja tuungane pamoja kuanzia saa hii hapa mpaka tamati, ili mradi kupata kuyajua mengi zaidi kutoka kwetu kwa siku ya leo. Lakini pia nipende kuendelea kukumbusha kusubscribe na kuturn on notification, bila kusahau kualika marafiki zako wawili watatu tupate kuwa a crew of people ambao tunaendelea kubadilishana habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Lakini nisiache kukuambia kwamba Fetty Media tuko na habari tofauti tofauti, michezo, burudani, siasa na vitu vingine kaza wa kaza, pasi kusahau habari zetu za mikasa, kwa sababu tunakuwa tunapenda kurudi tena katika jamii kupata kujua what is going on there, na tunakuwa tunakusogezea kupitia kupendwa kabisa ya Fetty Media. Mikasa inajenga, mikasa inafundisha, mikasa ina mengi, na nisingependa ukose mkasa hata mmoja ambao tunakuwa tunaiachia hapo Fetty Media. Sasa kuna mambo mengi kujifunza, kuna mambo mengi sana ya kutoa me like advice for people ambao wanakuwa wanapitia situation mbalimbali, basi unakuwa miongoni mwa watu ambao wanashiriki na moja au nyingine kuwasaidia kwa mawazo, si kipesa tu. Lakini kama utajaliwa pesa it's okay, kutoa ni moyo ndugu yangu. So kama utabarikiwa moyo wa kutoa basi utoe, kama utabarikiwa moyo wa kushauri basi shauri, kama utakuwa ni miongoni mwa mtu ambao uta go and take ushauri, basi come and join with us kupata mikasa hiyo. Ishu kubwa hapa ambayo nimekusogezea ni ishu ambayo inamhusu msanii wa Singeli Tanzania. Ni msanii ambaye amezidi na anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa mziki huo wa kitamaduni. Naweza kusema ni mziki fulani ambao yani uwezo wa kukuta sehemu yoyote ulimwenguni isipokuwa nchi ni Tanzania, na alimaarufu katika jiji la Dar es Salaam au sehemu hizi za pwani pwani, lakini sasa hivi ime take over. Nikizungumzia Singeli bwana, anazungumzia kwa ukubwa wake, uzungumzii tu Dar es Salaam au mikoa iliyokuwa karibu na Dar es Salaam au ukanda wa pwani, hapana. Singeli sasa hivi iko mpaka vijiji kwa Wamasai wanaruka Singeli. Every area in Tanzania now they are celebrating this kind of music ambayo inaenda kwa jina la Singeli. Msanii huyu wa Singeli bwana, siku hii ya leo amepata kuwa disappoint a lot of people, especially fans wake ambao wanamfuatilia ambao ni Waislamu, kuhusiana na kile kitu ambacho amekiandika katika akaunti yake ya Instagram, lakini vile vile ameweka katika story yake pale Instagram akizungumza wazi kwamba ngoja nitakwenda kusomea. Kikweli ni kitu ambacho kwa upande wake yeye anaona ni kitu ambacho ni kiko simple. Hata kwa upande wangu mimi naona ni kitu ambacho ni kitu kiko straight kabisa, kimenyooka, kina kona kona nyingi za kusema kwamba ziwe na maswali mengi. Hapana, yeye alichotaka ni kwenda direct kwamba people watakapomuona katika sehemu mbalimbali huku akiwa ana perform kama msanii wa Singeli mwezi huu wa Ramadhani, basi wasishtuke, waone ni kitu ambacho ni cha kawaida na kutaka kuwashtua wapenzi wake hao. Ameandika hivi na kwenda kunukuu: kila nikitaka kukataa show kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, wenye show wanaongeza hela. Nikiendelea kukataa nasubiri ikifika, nasubiri asubuhi ikifika, nakwambia nikiendelea kukataa asubuhi ikifika naomba hela za futari. Mungu anisamee, kipaji amenipa mwenyewe. Narudia, kila nikikataa show kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, mwenye show au wenye show wanaongeza hela. Nikiendelea kukataa, asubuhi yake naamka naanza kuombaomba hela za Ramadhani. Means kwamba hela ya futari ndio kitu ambacho anakizungumzia kwa upande wake huu hapa. Na miongoni mwa kitu ambacho amekizungumza kwamba ni mtu ambaye anategemewa sana na watoto, lakini licha ya watoto ana familia, beyond of family pia ana mke. Kwa anakuambia kwamba siwezi endelea kuzikataa hizi pesa ambazo zinakuja kwa show, na ukiangalia kipaji ambacho amenipatia ni yeye mwenyewe Mungu. Kwa hiyo bana, Mungu mwenyewe anaona, siwezi kukataa kufanya au kupokea pesa kwa ajili ya show kwenye huu mwezi wa Ramadhani. Ndivyo alivyoandika Dulla Makabila. So imekwenda mbali zaidi kwa baadhi au ya waumini, kwa baadhi ya watu, lakini vile vile waumini wa dini ya Kiislamu wengine wakienda katika comment na kuambia hao ni majaribu tu ya kidunia ambayo yanakufanya wewe uachane na njia iliyo kwa salama, especially huu mwezi ni mwezi mtukufu wa kuheshimu, kuacha yote na kumrudia Mwenyezi Mungu, then wewe una focus kwenye imani. Mengi sana yamezungumzika na mengi yameongeleka, lakini most of things ambavyo nimepata kuvinya kwenye comment ni kwamba watu wanamshauri kwamba asichanganye masuala ya imani pamoja na kazi zake. Ikija kwenye swala la imani basi abezi kwenye masuala ya imani, lakini kwenye kazi zake abezi kwenye kazi zake. Na yeye amesimamia pale pale kwamba hawezi akaacha hela then asubuhi akaja kuamka na kuanza kuomba, bwana nisaidie shilingi 10,000, bwana nisaidie shilingi 30,000, bwana 50,000 kwa ajili ya iftari jioni, bwana hivi na vile, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana ana take responsible. Umeona eh? So ni wajibu wake, it is duty kufanya mambo ya mpasayo, especially kusaidia watu ambao hawana mwezi huu wa Ramadhani. Anatoa wapi hela? Na kazi ambayo anategemea ni kufanya muziki. So kwa upande wake imekuwa ni ngumu sana kuacha muziki na kuendelea na swala zima la kufunga, lakini anakwambia kufunga, amefunga kama kawaida. Na anafanya, na kuna baadhi ya mambo ambayo hayafanyi kama kunywa pombe na mambo mengine, ila kwenye muziki hapo kidogo mtamsamehe. Basi tukuachie au tukupe wasaa mzuri kwa wewe mdau wetu wa Fetty Media kupata kuzungumza chochote kitu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati issue nzima ya huyu msanii Dulla Makabila, kutokana na kitu ambacho amekizungumza, na amekwenda wazi kabisa kutaka afanye siri kwamba akaruke show huku akaruke kule kisirisiri, na yeye ni mtu maarufu, lakini vile hakutaka kuongopea nafsi yake wala Mungu wake. Ndio maana akataka publish kitu ili everybody ambaye atakuwa amebahatika kuona apate kuona, atakayebahatika kusikia basi asikie, kwa namna moja au nyingine, kupitia njia ya waandishi wa habari kama sisi tunakuwa na kuentertain, au kwa njia tofauti tofauti ambazo yeye akaona lazima zitawafikia wadau wake. Kwa hiyo ni hivyo bana. So this time is your time to comment what you think about kile ambacho amekizungumza au ambacho amekiandika na kukiposti katika akaunti yake ya Instagram, kuweka wazi kwamba mwezi huu mimi nimefunga, lakini kwenye upande wa kukataa show, kuacha kufanya show kwa sababu ya mwezi mtukufu kidogo itakuwa inaniwia ugumu. What about you? Ingekuwa ni wewe, je, ungekataa hizo pesa au ungekubali na kufanya au ungekubali kufanya show mwezi wa Ramadhani? Ibadi upate pesa kwa ajili ya futari, au pengine ungebaki na imani yako ambayo unaiamini? Basi drop your comment there kwa ajili ya kupata feedback kutoka kwenu kutokana na kile kitu ambacho tumekuwa kupeni kwa siku ya leo. Basi ni hayo tu kwa siku ya leo, na niendelee kukumbusha kusubscribe na kutana.